Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV, ni Ijumaa ya Januari 24 mwaka 2025. Karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Chadema bado moto, kauli kona zote za kina Lema, Boni Yai, Mrema, Mbowe, mali za wajumbe za shikiliwa hotelini, mama wa Lissu aibuka, Askofu Bagonza alonga. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hisabati bado shubiri, ufaulu kidato cha 4, wanaoandika matusi waendelea, kituo cha mtihani cha shtakiwa kotini, 67 wafutiwa matokeo, 459 kurudia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vivuko vipya vyaongezwa kukabili kilio cha wakazi wa Kigamboni. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Zanzibar kuongeza uzalishaji wa mpunga. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Yanga tutasherekea furaha yetu kesho. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wasira ataja msimamo CCM kuhusu hoja ya maridhiano. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mgambo anaswa akiongoza magari akiwa na sare za trafiki, kisu na pingu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa 7. Simba Chawene ashitukia mchezo mchafu, maofisa utumishi kwa waajiriwa wageni. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. TMA yatoa hadhari ujio wa mvua na kitakachojiri. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, maumivu kicheko, ufaulu waongezeka kwa asilimia 3.01 huku idadi ya wahitimu wanaopata daraja 0 ikiwa ibua wadau wa elimu wakihoji kuhusu hatima yao. Ukosefu wa zana za kufundishia na kujifunzia, mfumo wa elimu na kutozingatia vipaji vyatajwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 2 hadi wa 3. TMA yatabiri mafuriko maporomoko mikoa 14. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vigogo wa mimina kongole uendeshaji uchaguzi Chadema. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mvutano mpya CCM Chadema. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Ahueni kwa watumiaji vivuko vya Magogoni. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru Vijijini, ufaulu daraja la kwanza waongezeka. Wanafunzi 67 wafutiwa matokeo wakiwemo walioandika lugha za matusi. Hisabati bado pasua kichwa, ufaulu lugha ya Kichina waimarika zaidi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Viongozi wa chama CCM Zanzibar waunga mkono uamuzi wa mkutano mkuu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Wasira ashukia waliopora ardhi za vijijini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Kikwete akemea wanaotumia dini kueneza chuki nchini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Profesa Mbarawa ashusha maagizo kwa mkandarasi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Kigamboni wapata taksi za baharini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. TMA yatoa utabiri mvua za masika. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, Samia acharuka ukwepaji kodi, akemea wanaotumia maelekezo kutoka juu, ataka TRA ifanye kazi kwa haki na weledi zaidi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo.
Ufaulu wa paa kidato cha 4, shule za ufundi zafanya vizuri, za tamba kwa ubora. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Ubia wa twiga wachochea kasi ya uchumi na ajira. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Nishati jadidifu kuunga mkono misheni 300. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. TMA yataja athari mvua za masika. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, wananchi wamhakikishia ushindi Dr. Mwinyi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Ushirikiano taasisi ya SMZ SCMT umeimarishwa utendaji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Ufaulu kidato cha 4 waongezeka. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Serikali imejipanga kutoa huduma bora za usafiri majini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Profesa Malongo ahimiza mikakati kukuza Kiswahili Afrika Mashariki. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Trump alitaja kundi la Houthi kuwa la kigaidi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Majira, ufaulu kidato cha 4 nchini wazidi kupaa, wavulana wasichana wachuana, hisabati bado pasua kichwa, walioandika matusi kuadhibiwa, waliodanganya wafutiwa matokeo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Wasira atua jijini Dodoma kwa kishindo, atamba ushindi lazima. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. WBAFDB yaendelea na mpango umeme kwa wananchi barani Afrika. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. TEF hongera Lissu, hongera Chadema. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mvua za masika kuanza mwezi Machi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Tani 400,000 korosho ghafi zaingiza trilioni 1.4. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Wanajeshi 1000 wa Korea Kaskazini wauawa Ukraine. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Wanaodaiwa kuhujumu mali za wakulima mahakamani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Historia yaandikwa Kigamboni, wapata teksi 2 za baharini. Ulega asema ni matunda ya ubunifu wa Rais Samia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mimi ni Nuru Mangi, hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.